Ndugu yangu, ihdhar thumma ihdhar ulaika alladhina yaakulunak biayunihim, ogopa sana, chukua tahadhari sana wale ambao wanaokutafuna wewe kupitia katika macho yao. Hasidin, haqidin, ashabul ghilli wal marad. Ogopa sana katika jamii hii. Mtume anasema al-ain tudkhilu rajul qabr wa tudkhilu jamal qadh. Hasadi inamuingiza mtu kaburini, sio kaburi tu. Hasadi inamuingiza ngamia kwenye chungu. Mtume katupa dawa, mengine tuchukue tahadhari. Ukimuomba mtu au mtu akikuomba wewe, bana shekhe, naomba unisaidie shilingi 5,000, 5,000 au 2,000. Mtume anasema hivi, istainu ala injahi alhawaij bilkitman, saidia kukidhiana haja kwa kuficha. Kakuomba 3,000, 5,000, geuka, chomoa 3,000 ile mpe, asione kwenye wallet kuna nini. Pengine shida yake ilikuwa ni 20,000, wewe umekuwa mwepesi wa kumsaidia. Anasema anazo nyingi, bora hata ningemuomba zote 20 angenipa. Mtu anasema bil kitimani, kwa kuficha. Kwa nini? Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema anahusudiwa. Ukiona neema yote umeitamani anayo mwenzio, muombe Allah. Wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, usitamani neema ambayo Allah alikuwa amewafadhilisha baadhi yenu kuwapa wengine, kama ni elimu, kama ni cheo, kama ni watoto, kama ni kadha wa kadha wa kadha. Allah asema lirijali nasibu mimma iktasabu, wanamume wana fungu lao ambao Allah alikuwa tayari amewaandikia. Walinisai nasibu mimma iktasabna, na wanawake na wenyewe Allah amewaandikia katika chumbo lao. Wasalullaha min fadli, kaa chini, ongea na Mola wako, muombe Allah na yeye akupe, akuneemeshe kutokana na fadhila zake. Usibaki unasononeka na huzuni ukiangalia kwa nini yule ana elimu, kwa nini yule anakubalika, kwa nini yule kadha wa kadha wa kadha. Unaiunguza nafsi yako mwenyewe, unajipa maradhi ambao maradhi haya hayakusaidii duniani wala siku ya Kiyama. Allah azirudishe nyoyo zetu, azitakase nafsi zetu. Allah tabaraka wa taala, tunakuomba ewe Mola wetu, zing'arishe nafsi zetu wenyewe, tupe mapenzi ya kupendana baina yetu kwa huruma zako na taufiki yako Mola wetu, tunakuomba utusame makosa yetu, tujalie amani katika nchi yetu, tupe msimamo katika dini yetu, tuepushie kila jicho ambalo lenye husda baina yetu. Wewe ndio muweza juu ya kila